Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV. Ni wakati mwingine tena tumekutana, tunaizungumzia Chandimu Project. Nipo na Dauka Somba. Huyu ni muasisi ama mwanzilishi wa project hii. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi ambako project hii ama jambo hili linatarajiwa kwenda kufanyika tarehe 29 mwezi huu pale katika viwanja vya Mburahati. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Bwana Somba, karibu sana Kishamba Media.
Ah, nashukuru.
Uko vizuri?
Miongoni mwa sehemu ambazo ukikaa nje unasema aisee, nikifika na mimi nataka nipite kama waliopita vile vile, manake interview ikipita hapa imeenda mjini.
Ah, we.
Yani ifanyike ndani au ifanyike nje.
We.
Alafu miongoni mwa ile kazi ambayo mimi naikubali mpaka kesho ile, sijui timu imetuzingua uwanjani. Ulikuwa unamjisisha shabiki wa timu gani kawaka, afu baadaye wanasema mpata goli akarudi.
Eh, wanarudi uwanjani.
Ya ile unyama sana. Nyuma ya kamera alikuwa nani?
Asante.
Almasi eh?
Yes, alikuwa Almasi ndio.
Mtumbadi tulikuwa naye pia South Africa eh?
Mtumbadi. Eh, tulikuwa naye ile.
Shukrani sana, kazi nzuri, interview nzuri, mawe mazuri, naamini hata hii pia itakuwa nzuri.
Asante sana. Bana Sauzi imekupenda, umekuwa kama msauzi sauzi hivi.
Kama mbabu hivi eh?
Ah, bwana.
Watu wanasema hivi South Africa hawanyoi ndevu.
Au kule hakuna saluni?
Ah, saluni zipo, saluni zipo, lakini unajua saa ingine labda unataka kubadilisha muonekano, si atu,
Watu wasikuzoee.
mi siwezi kushinda gym, ila kwa muonekano huu kidogo mbaba kaja, pengine hata naweza na mimi nikaja hapa nikapata mchongo pia.
Unatisha tisha kidogo nini? Ah. Yeah, michongo ipo.
Maisha yapo hapa, maisha yapo.
Eh, michongo ipo kwa hiyo.
Unaona kameramani kapendeza.
Somba, acha mambo yako bwana wewe.
Ehe, niambie.
Bwana, tunazungumzia Chandimu Project. Tunafahamu kile ambacho huwa kinafanyika na kwa muda wote tokea tukio hili lianze kufanyika. Kwanza kabla ya yote na kuzungumzia kile ambacho kinakwenda kufanyika msimu huu, kwa faida ya mtazamaji mkumbushie Chandimu Project ni nini na inahusisha nini na mambo mengine.
Chandimu Project ni project ambayo inahusisha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa sasa tunaanza na vituo vinavyolelea watoto ambao wana uhitaji, na mwaka jana ndio tulianza. Tulianza mwaka jana 2023 ambapo tulianzia katika kituo cha New Faraja Orphanage Center.
Ndio.
Mwanzo wa ile wazo, kwa sababu nimeambatana na mwenyekiti wangu pia, ni miongoni mwa watu ambao wa kwanza walinifuata kwa sababu na sisi tunatoka Mburahati, lakini tuna watu ambao wanatufuatilia, watu ambao wanaweza wakatuunga mkono katika mambo ambayo tunafanya, lakini tuna jamii ambayo pia inatutazama.
Ndio.
Kwa nini tusitumie nafasi zetu kuunganisha watu ili kupeleka msaada kwa jamii?
Ndio.
Sasa tukaona kila ligi inapokuwa inaisha, tunaona matukio ya kusaidia watu wenye uhitaji. Dickson Job, Kibwana Shomari, Msheri na Kibabage na mzee wao mzee Jobu, Jojobu ana ile tukio lao la kusaidia jamii, Wape Tabasamu Morogoro pale.
Kibwana Shomari. Wape tabasamu. Ndio.
Tunaona kina Mwamnyeto na Zawadi Mauya, Mwamnyeto Foundation nifuate, Alikiba na Mbwana Samatta, Fei na Kitanta Buye wana ile Team Road ile si magari ya mchanga Zanzibar, wameungana kulipa uzito tukio lao.
Ndio, kina Fei na Bui. Na safari hii wameungana.
Katika kulipa uzito tukio letu, ndio maana tumekuja hapa, kwa maana kwamba mwaka jana tumeanza, huu ni msimu wa pili, tunaenda katika kituo kingine ambacho tunaenda kupeleka sasa mahitaji ambayo wao wanayahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo hii mechi ama huu mchezo ni nyenzo tu ya kukutanisha watu, kwa maana kwamba watu wanatoa msaada katika namna ambapo wao wanajua. Mtu anaweza akachukua tu msaada akapeleka, lakini kufanya hivi kunahamasisha na watu wengine pia, lakini pia kufanya hivi kunasababisha watu wengine kuvutika, kuamini kwamba hata na sisi tukiamua jambo letu tunaweza.
Ndio.
Hata wewe unaweza ukaanzisha Teddy Tino bwana, Chandimu Project ikawezekana, kwa sababu support kubwa ambayo tunapeana wanahabari na watu ambao wanaotuangalia ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba namna ambavyo watu wanavyotupokea, kama wanavyotupokea tukifanya interviews, tukifanya uchambuzi ama vitu vingine tukipeleka wanapokea. Basi tukaona msimu wa pili tuboreshe, tufanye kwa ukubwa, lakini pia Tumeanza na hiki kituo kwa maana kwamba bado tuko katika ile njia ya kujitafuta. Tutakapokuwa tumekomaa tutapeleka misaada kwenye mahospitali katika sehemu tofauti ambazo watu wenye uhitaji. Kwa hiyo mwaka jana Mungu alijalia, ilifanikiwa kwa 100%, watu walikuja, media zilikuja kutusapoti. Tuliweka mechi pale timu Somba, timu Mburahati Combine. Baada ya pale vitu ambavyo vyote tumekusanya vilikuwepo pale. Waliofika waliona pia, tukachukua tukapeleka katika kile kituo.
Sehemu husika.
Lengo kwamba hata yule ambaye amekuja aone bwana nilichokitoa ni hiki hapa. Lakini pia kituo hakipo mbali. Hata kile cha mara kwanza hakikuwa mbali, kwa maana kwamba inawezekana mechi ikaisha, si ndivyo? Lakini wewe umeona kile kituo, siku ukavutiwa, ukaenda ukapeleka msaada.
Ukaenda peke yako. Ndio. Mapokeo ya safari hii naona ni makubwa zaidi kabla hata tukio lenyewe halijafika. Media, mchango wa media wako umekuwa ni mkubwa zaidi. Unazungumziaje hili?
Nashukuru Mungu. Hivyo ndo watu wanasemaga kuna watu na viatu. Yaani msimu huu watu na viatu pia wametupa support.
Hata kwa hiyo unamaanisha hata wale ambao hawakutoa support msimu uliopita.
Wale unajua sio kila mtu ambaye anakuwa na uwezo katika wakati husika unamfuata. Mimi naweza nikakufuata bwana Teddy, bwana nina shida 50,000. Unaweza ukasema huna. Sio kama huna mfukoni, unayo ila ina mambo mengine, una bajeti zako na ratiba zako. Watu ambao tuliwafuata mara ya kwanza ambao walikosa kutuchangia, sio kama walikosa, lakini walikuwa katika ratiba zingine. Kwa hiyo msimu huu wametupokea media zote zote, sehemu zote tunapoenda, yani mwitikio umekuwa mkubwa. Tumetoka kwenye mahojiano kituo kimoja cha radio, tumekuja hapa, tunatoka hapa tunaenda sehemu nyingine, simu tunapigiwa. Mungu amejali hata baadhi ya media ambazo nilipokuwepo South Africa, sehemu zingine Swaziland huko wananipigia, bwana Somba, tunaona kwenye peji zako, sababu mtu anabadilisha pale lugha caption, anaelewa bwana tunachangiaje, tukio lini, kwa nawaelezea. Media zimepokea kwa ukubwa sana, yani kiasi kwamba mpaka wanasema da, yani sijui na mimi natamani hata wenzangu nao wakiwa na mambo yao na mimi niwape nafasi kama mimi ambavyo wamenipa nafasi. Na kwa namna hiyo ndio maana tumeamua kulifanya mwishoni mwa mwezi. Mwaka jana tulifanya katikati, kulingana na ukubwa na mapokeo ya watu tumeamua kuweka mwishoni, kuweka siku ambayo itakayokuwa ni siku ya mapumziko ili watu waweze kujumuika kwa pamoja na sisi.
Kuna moja ya mechi ambazo zitachezwa siku hiyo, nimeona kuna mechi ya waandishi wa habari na mabondia. Kwa nini mabondia? Au kwa sababu wewe umekuwa karibu sana huu mchezo wa ngumi?
Hamna. Unajua mwanzoni tulisema kwamba kuna haya matamasha sijui kina Mwamnyeto Fei, sijui kina Dickson Job wao wana mechi zao, si ndio? Lakini hawa mabondia kama kuna bondia mmoja anaitwa Felice Mashauri, ni mwanadada, hakai mbali sana na kituo hiki ambacho kilipo, ni Mwananyamala hapo. Ana tukio lake la kusaidia jamii, lakini sio katika mfumo kama huu wa mechi. Kwa hiyo nimeona mabondia nao pia ni jamii yetu wana michezo. Tuwatoe ulingoni. Watu wakisikia mechi wanajua ni mechi ya kupigana waandishi na mabondia. Hapana, ni mechi ya mpira wa miguu, Mabondia FC na waandishi wa habari. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kuwakutanisha sasa wale wa ulingoni kuwaleta uwanjani, wale wa studio kuwaleta uwanjani. Sio kwa sababu niko karibu na mabondia, inawezekana surprise miongoni mwa watu ambao pia hata wachezaji wa ligi kuu wanaweza wakaja kucheza. Jina tunaweza tukaweka kapuni, sababu ni usajili ambao pengine hata timu pinzani wanaweza wakanichukulia wachezaji wangu, si ndivyo?
Kwa hiyo usajili huo utafanyia kwa waandishi tu ama kwa timu zote unaruhusiwa kuleta wachezaji ambao wako nje, nikimaanisha hata wa ligi kuu?
Haina mipaka, watu wote wanaruhusiwa. Ndio maana tumeweka ile Mabondia FC, watacheza mabondia, nahodha wao Mfaume Mfaume, nahodha msaidizi Cosmas Cheka. Nimesikia Mchumia Tumbo ndo anakaa golini, jitu kubwa jitu nene heavyweight. Sasa sisi tutafunga wapi? Kwa hiyo kutakuwa pia na nafasi waandishi wa habari wote watacheza siku hiyo watakao kuwepo. Usajili tunafanya hapo hapo, ID zinatengenezwa hapo hapo, faster faster tu hapo hapo wanacheza.
Kwa sababu kwa hiyo unaweza ukaingia kucheza dakika 2 ukatolewa.
Yes, si bonanza ina pia inategemea na performance yako. Kama unacheza vizuri, kama mimi unacheza, kama Zuberi dakika 2 umechoka utatupisha.
Ni mechi ya kujifurahisha, lakini kunaweza kuwa na chochote kitu katika hizi timu wakishinda.
Bwana za ndani kabisa. Hii inakuwa pia ni exclusive eh. Bwana, mechi ya mabondia na wanahabari. Watu wanasema kwa nini sasa kwa akina dada haijakuwa hivi? Kuna mbuzi.
Kuna mbuzi.
Kutakuwa na kombe, lakini yani baina ya mabondia na waandishi wa habari.
Kuna
Waandishi ndugu zangu bwana, tujipange sababu mabondia ni watu wa mazoezi, hatupigani nao, lakini tujipange kwa sababu mi roho itaniuma sana kwamba me kaekwa pale alafu anachukuliwa na Mfaume. Sio kweli, kubishana nao hatuwezi kwa nguvu, hatuwezi labda kwa mpira, si ndivyo? Kwa hiyo huenda mechi yetu ikawa ni miongoni mwa mechi ngumu kwa sababu mnacheza hapo mnamwangalia mbuzi yuko pale.
Tunaweza kuwashinda.
Aisee, supu tamu bwana.
Supu ya mbuzi, afu mbuzi ni adimu, hapatikani kama ng'ombe.
Kabisa kabisa, ng'ombe popote pale unapata.
Somba, kwa nini msiweke pambano waandishi na mabondia mkatengeneza ulingo pale wa Kiswahili, watu wakaingia pale wakazichapa kidogo za kawaida za kujifurahisha, tukachangamsha kidogo siku hiyo.
Kwa hiyo unapomwona Almasi anaweza akapigana na Mfaume, mfano nakuuliza tu, kwa unapomwona Morris anaweza akasimama raundi tatu.
Morris jitu la mtumba, lakini Almasi hapa hapana.
Ngumi sio mwili mkubwa, yani kuna miili mikubwa. Tyson Fury kapigwa na Alexander Usyk na hakuna mtu ambaye alotegemea na maandalizi. Unajua mpira unaweza kusema twende tukacheze ngumi raundi dakika hizi, ila mpaka ziishe hizo sio masiara.
Tatu. Umechakaa.
Tutamleta kwa machela hapa Morris.
Ile jitu la mtumba, lakini ndugu yangu Almasi nina mashaka naye. Andaeni bwana watu pale tupigane nini kidogo.
Unashaka naye
Mimi mwenyewe naweza kwenda kupigana pale.
wewe, basi tutakutafutia Halima Vunja Bei.
Wananifaa sana bwana. Mlete.
Au Stumaimuki
Na Vunja Bei.
Vunja Bei akuvunje bei.
Namuonaga anavyotamba tamba nini. Mimi ndo nitamvunja, nataka nimuoneshe kwamba kuna watu si hatupo kwenye ngumi kazi yetu kuzungumza, lakini tunapigana.
Uje kwenye interview na viungo pungufu, meno umeacha. Sikutishi.
Mimi ndo nitampiga. Hujawahi kuona upande wangu wa pili.
Hivi ni ngumi gani?
Tuzungumzie hayo mambo. Hizo ni
Asa.
tukutane ulingoni.
Basi karibu, karibu. Lakini pia kwa kina dada hatujaacha pia kutakuwa na mchezo wa rede, kwa maana kwamba wale waandishi watakaofika pale tutachanganyika na wadada wa pale Mburahati, kutakuwa zile usiniumizie, afu baadaye kuna usiniumizie, pisi yangu hiyo, si unajua. Kwa hiyo kutakuwa na mechi tatu kwa kina dada rede, Team Somba, ndugu zangu, Team Mburahati Combine, vijana wenzetu wa pale, lakini pia waandishi wa habari na mabondia.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaangalia kwa namna ambavyo tutaweza kuweka taji kwa kila mechi, medali, ili isitokee mtu kafungwa akachoropoka kama Faila Sufi Nduki akasahau na akasusa medali.
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli bwana. Bwana Somba, tumalizie. Mengine najua atazungumza kwa uzuri kabisa mwenyekiti.
Na mwenyekiti sahihi.
Neno lako sasa kwa wadau mbalimbali wa michezo ambao wanakutazama muda huu.
Kwanza mimi nawashukuru Kishamba Media. Unajua kupata nafasi ya mahojiano sio jambo dogo. Ukitaka kuamini jambo dogo, atokee tu mtu mtaani, bwana nataka na mimi mnioje, afu aone balaa lake atakavyotetea zile reti na vitu vingine. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa. Chandimu Project ni Chandimu ya wote, si ya kwangu. Inawezekana mimi siku sipo, akasimama Teddy, akasimama mtu mwingine kwa ajili ya kutusapoti. Tunahitaji sana support yenu, lakini pia tunashukuru watu ambao mpaka sasa maandalizi yamefikia 80%. M Plus Insurance ni kampuni ambayo inahusika na bima, ambao wao ndio wametudhamini sisi na wao ndio wametuhakikishia bwana, kuna mbuzi.
Ndio.
Kama ungenipa ruhusa bwana, mimi ningepiga simu tungemuuliza mkurugenzi, bwana Teddy anauliza bwana mbuzi yupo? Lakini pia kuna wakina dada watapata nini?
Piga, piga.
Kama tutampata, kwa sababu ni miongoni mwa taasisi ambazo zinarudisha kwa jamii. Baada ya kuwafikishia taarifa yetu akasema basi hakuna tatizo, tutawaunga mkono, lakini chochote ambacho mnahitaji ushirikiano wetu basi msisite kututafuta. Anaitwa Mansur Kipolelo na nimempata bwana Mansur Kipolelo, CEO wa M Plus Insurance. Tupo Kishamba Media na watazamaji wanakusikia kwamba Teddy anauliza, je, mbuzi yupo kweli?
Nashukuru Dauka pamoja na timu yote hapo Kishamba Media,
Kishamba Media, Teddy Tino, Almasi ya crew nzima.
crew nzima ya Kishamba Media, tuko pamoja.
Naam.
Nipende tu kuwahakikishia kwamba mbuzi yupo, msitie shaka, kama ambavyo mwenzetu Dauka Somba ametanguliza kusema, Sisi kama M Plus Insurance tuko kuwasapoti na kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kufanikisha projekti hii kinakamilika kwa 100% ili kuweza kurudisha tabasamu kwa wenzetu kwa kidogo tulicho nacho. Hatuna kikubwa, lakini hicho kidogo tulicho nacho tutahakikisha tunakifanya kwa 100%. Kwa hiyo mbuzi yupo na mengine mazuri mengi yatakuwepo, wasikose.
Kwa upande wa wanawake tumeambiwa kuna rede, kuna chochote kitu ambacho mmekiweka?
Chochote kipo, sio tu kwa wanawake, hata upande wa pili pia kipo, na tupo kwenye mchakato wa kuangalia namna gani ya kuboresha zaidi kabla hatujakitangaza rasmi, lakini kitakuwepo na nafikiri soon, nafikiri jioni ya leo tutaweza tuta finalize hilo, kisha tutawajuza nini hasa upande zote mbili watapata kulingana na hicho ulichokiuliza, lakini nikuhakikishie kwamba kipo.
Sawa sawa. Tukutane tarehe 29.
Hakika msikose. Na nataka niwahakikishie tu kwamba jinsi ambavyo tumejipanga sisi kama M Plus Insurance na Chandimu Project, yale ambayo mnayafikiria kichwani kwenu yote yatatimilika kama vile ubora wa huduma zetu tunavyozitoa, na sisi tunataka tuwahakikishie.
Sawa sawa.
Maana tunasema kwenye insurance tunasema tu huwa tunauza promise. Tunakuahidi kisha tunatimiza. Sasa kile ambacho tumekihidi kwenye Chandimu Project tunataka tuwaonyeshe kwamba mtakikuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo msitie shaka, tuendelee kusupport hii project. Ni project kubwa, tumeanza kwa udogo wake au kwa hapa tulipofika, lakini wadau wote kutoka kila sehemu tuhakikishe tunamshika mkono Bwana Dauka Somba na timu yake ili aweze kufikia malengo ya kile ambacho amekikusudia. Sisi kama M Plus Insurance ni mmoja tu, tunawakaribisha na wengine waendelee kumshika mkono tuweze kufika mbali zaidi katika kurudisha tabasamu kwa jamii yetu.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, umemsikia eh?
Nimemsikia, lakini mimi Somba nataka utuhakikishie usalama wa mbuzi sisi waandishi wa habari. Unajua mabondia tunaweza tukawafunga pale alafu baada ya hapo tukashangaa mbuzi amepotea kwa sababu mbuzi anabebwa hata na mtu mmoja tu. Tuhakikishie usalama wa mbuzi kwanza.
Usalama 100%. 100% mbuzi atakuwa salama. Kama sisi ambavyo tunazungumza hapa katika mazingira salama kabisa, basi usalama wa mbuzi.
Ndio. Ndio.
Afu mimi msemaji wangu yupo hapa hapa mbona? Msemaji wa Chandimu yupo bwana.
Ni nani?
Smallis au umesahau bwana? Kwa kila kitu anaweza akajibia kwa baadaye.
Kumbe ni jitu la mtumba ndo. Basi haina shida, sisi tunamkaba na mbuzi akipotea bwana yeye ndo atageuka kwa mbuzi.
Tutamla yeye.
Tutamla yeye. Bwana Somba, nikushukuru sana, karibu sana.
Shukran sana. Shukran sana Kishamba Media, shukran sana wote ambao mnaendelea kutuunga mkono. Tunahitaji support yenu kwa sababu wenyewe hatuwezi. Pia vile vile bado mahitaji ni mengi, mwenyekiti atakuja atayaainisha hapa, lakini pia tukushukuru na wewe Teddy. Tunashukuru sana kwa nafasi yenu, kazi nzuri mnafanya, support kubwa mmetuonyesha si ndogo, baada ya interview hii, lakini pia naamini nyingine itakuja kutokana na matunda ya interview yetu hii.
Bwana, mimi nikushukuru sana, na wakati huu tukamsikilize pia mwenyekiti.
Mwenyekiti, ngoja nimpishe.
Yeye anazungumzia nini? Wakati huu nipo na Shabani Msemwa. Huyu ni mwenyekiti wa Chandimu Project. Nataka tuzungumze naye, naye pia tuambie maandalizi yanakwendaje, wame plani nini, lakini pia wana mpango gani na wanatarajia kukusanya kiasi gani katika msimu huu. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Maandalizi yanakwendaje? Tarehe 29 sio mbali.
Maandalizi mpaka sasa hivi tumefikia kwa 80%. Kuna baadhi ya vitu tushaanza kupokea, kila kitu kimeenda sawa.
Mwitikio uko vipi, unauonaje?
Mwitikio ni mkubwa sana tofauti na mwaka jana. Sasa hivi mwitikio mkubwa sana tumepata, tunashukuru Mungu.
Mnatarajia kukusanya kiasi gani?
Kukusanya kwa mahesabu yetu Tunahitaji kukusanya kama milioni 8, milioni 9. Itaweza kuwafikisha mahitaji ya kituo kwa vitu wanavyohitaji pale kwenye kituo.
Waliwaorodheshea na kuwaambia bwana tunahitaji hiki na hiki.
Ya, tulienda kukutana na mhusika wa kituo akatuorodheshea vitu wanavyohitaji. Tunaweza nikavitaja?
Ndio, unaweza kutaja.
Walikuwa wanahitaji vitanda 5 vya dabodeka, shuka 20, kodi ya pango ya mwezi wanalipa 500,000.
Ndio.
Walikuwa wanahitaji miswara na mazuria, magodoro 10, neti 10 na Bible na misaafu. Na pia vitabu vya shule sababu kuna watoto wanasoma pale.
Wanasoma.
Mahitaji kama hayo, kama unga, mchele, nini hivyo. Pia tunaweza tukataja namba ya simu kwa mwingine anaweza akasema bwana mimi naweza nikatuma chochote au nikawasiliana na nyie nifikishe mchango wangu hapo hapo kulipo kituo.
Ni vizuri kabisa. Tutajie pia namba ya simu mtu ambaye anahitaji kuchangia naye pia ajue anachangia kwenye nambari ipi.
Namba ya simu ni 0756 81 82 67. 0756 81 82 67. Jina linakuja Jabiri Sadi Funga Funga.
Unaweza kurudia tena kwa mara ya mwisho.
Ni 0756 81 82 67. Jina linakuja Jabiri Sadi Funga Funga. Kwa mawasiliano, ukihitaji kufika kwenye kituo, ukihitaji kutuma chochote, unawasiliana kwenye namba hiyo, unafika hadi kwenye kituo. Kuna mwingine anaweza akasema bwana mimi siwezi kutuma hela, ninauza magodoro, nina magodoro yangu hapa nahitaji kufikisha kwenye kituo.
Ndio.
Wasiliana kupitia namba hiyo.
Na pengine mwisho wa kupokea michango hii ama bidhaa mtu akihitaji kuleta ni lini?
Mwisho wa kupokea michango hiyo ni tarehe 27. Jioni tutasitisha zoezi la kupokea, tarehe 28 tutakusanya. Kama mwingine anaweza akapiga simu, bwana mimi niko sehemu ya mbali nahitaji mfuate vitu hivi, tutafuata mpaka ulipo.
Ndio.
Tarehe 27 ndio tunakuwa mwisho wa kupokea vitu vyote.
Kuna mechi hizi zitachezwa takriban kuna mechi kama 3 hivi. Maandalizi yake yakoje na yenyewe?
Maandalizi yote yameenda vizuri mpaka sasa hivi tushapata timu ya mabondia na timu ya watu wa media, inabidi mjiandae.
Mimi nataka kula mbuzi.
Timu ya rede itatokea kule kule Mburahati. Hata kama utataka kucheza rede pia tunakukaribisha, tutakuchomeka pale ucheze hata dakika zako 5 tuone vitu vyako pale.
Ndio. Hatari kweli, najua kweli kweli. Najua sana kucheza rede mimi kipindi hicho nikiwa mdogo ilikuwa ndo michezo yangu mimi, nilikuwa nitafundi.
Kwa hiyo hujasahau bado vitu unavyo.
Bado ufundi upo.
Tunakukaribisha basi siku hiyo mapema sana, saa 2 tutaanza maandalizi mpaka jioni.
Kwa hiyo tukio linaanza asubuhi.
Tutaanza asubuhi pale. Alafu unajua Mburahati Uswahilini kwa kutakuwa na vitu miguu ya kuku pale, kwa ukija utakunywa supu pale ya miguu ya kuku, supu ya vichwa vya kuku, supu ya utumbo wa kuku utapata vote.
Ukiacha burudani ya mpira na nini, kutakuwa na burudani nyingine ama kama bonanza bonanza fulani hivi?
Bonanza litakuwepo na burudani nyingine ya waimba singeli. Mburahati tunapotokea kule waimba singeli, kwa kutakuwa na singeli pale.
Kwa hiyo watu wanaojipanga sasa kuja tarehe hiyo 29 watarajie vitu gani zaidi? Kutakuwa na utofauti gani wa Chandimu project ya safari hii na ya msimu uliopita ambako safari hii ni mara ya pili?
Mara ya pili, msimu wa pili.
Ndio. Kutakuwa na utofauti gani?
Utofauti utakuwa tu ni mkubwa tofauti na mwaka uliopita. Kama sasa hivi tumeandaa mapema sababu tulichelewa, tumeandaa mapema saa 2, kutakuwa na waimbaji wa muziki pale.
Ndio.
Kutakuwa na mechi ya rede, msimu uliopita tukuweka hiyo.
Ndio.
Kutakuwa na timu Somba pale na timu Mburahati Combine, kutakuwa timu ya mabondia na timu ya media. Msimu uliopita tulichezesha mechi moja tu, kwa hiyo tumeona sasa hivi tuifanye iwe kubwa zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana, neno lako malizia kwa wadau.
Neno langu la mwisho kwa wadau, naomba tuwe pamoja. Namba hiyo hapo nilotaja kwa michango yoyote tunawakaribisha sana Chandimu Project.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tupo pamoja na karibu Kishamba Media.
Asante sana.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni Msemwa ambaye ni mwenyekiti wa Chandimu Project akielezea maandalizi ambavyo yanakwenda kuelekea hiyo tarehe 29 pale katika viwanja vya Mburahati ambako jambo hili litakwenda kufanyika kuanzia majira yale ya saa 2 mpaka pale ambako jambo hili litakwenda kuhitimishwa kwa kupeleka bidhaa hizi ambazo watakuwa wamezikusanya kwa wahusika. Jina langu ni Teddy Tino, naamini nayo pia mtazamaji wetu wa nguvu umesikia, na kama unahitaji kuchangia chochote basi unaweza kuwatafuta kupitia namba ambazo wamekutajia hapa kwa uzuri kabisa. Uwe na wakati mwema. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi.